Mashabiki wa Young Africans wanatoka hivyo, lakini pia wadau mbalimbali wa soka ambao walikuwa hapa kuishuhudia Young Africans mbele ya MC Alger, na Young Africans ameshindwa kufanya vizuri na kutinga hatua ya robo fainali kwa michuano hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika, na wananchi ndio kama ambavyo unatazama wanatoka uwanjani kwa huzuni kubwa mara baada ya kushindwa wao kutakata na kwenda hatua ya robo fainali. Msimu uliopita walifanikisha, lakini safari hii imekuwa ngumu kwa Young Africans na hatimaye wao wenyewe wamekubali sasa mchezo umeisha na mashabiki wanatoka uwanjani hapa mmoja baada ya mwingine, kila mtu akiwa anasononeka kivyake. Hivi ndivyo ambavyo wananchi wanashindwa kwenda robo fainali, wanaondoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yuko hapa mwingine ameshika kichwa akiwa hajui nini cha kufanya. Pengine tumsikie. Vipi kaka, pole. Mbona umeshika kichwa?
Asante. Hamna, tumepambana kadri ya uwezo wetu, sema haikuwa bahati yetu, maana tumepiga gusa achia twende kwao, lakini imeshindwa kwenda fainali, robo fainali. Kwa hiyo haikuwa nafasi yetu kwa leo, lakini wachezaji wamepambana, wamejitoa. Japokuwa kuna baadhi ya wachezaji kuna vitu ambavyo hawajatuonesha, kama Boka kuna vitu hawajatuonesha, sijajua kwa sababu ya msiba au vipi, lakini yote kwa yote tunapiga moyo konde, kombe litakuja kupitia Yanga African.
Matokeo ya leo pengine yamekuumiza zaidi kuliko hata yale ambayo yalipatikana dhidi ya Al Hilal nyumbani.
Kabisa. Matokeo ya leo yameniumiza kwa sababu ni matokeo muhimu ambayo yangeweza kutupeleka katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni matokeo ambayo tulipaswa kupata pointi tatu muhimu hapa hapa nyumbani, maana ilikuwa ndo nafasi yetu ya kila kitu kuja kukamilisha, lakini imekuwa tofauti kulingana na mchezo. Mpira dakika 90, tukubaliane na hilo. Kwa hiyo haina jinsi, tumegusa tumeachia, lakini ndio hivyo, haijaenda robo finali.
Tumegusa
Tumegusa tumeachia, lakini ndio bado haijaenda robo finali.
leo, vimegoma kwenda mbele.
Kwa hiyo ndio hivyo, yote ni matokeo ya mpira. Kwa wanaojua football wameona mpira uliochezwa, Waarabu wamefanya kulala tu kudondoka, umeona, lakini tumemaliza kila kitu.
Shukrani sana.